Ukweli wa Chimbuko. Ukweli huu wa chimbuko unaletwa kwako nami Makomboyasimba Ally Hashim Nyika kutoka Songea, Tanzania. Chimbuko langu ni kama mti, mti wenye manufaa kwa wanadamu, wanyama, wadudu na mazingira kwa ujumla. Mbegu yangu ilisalia moja tu tangu dunia iumbwe na Mungu Mwenyezi. Kuota kwangu ilikuwa tunu kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, kwani walitambua umuhimu wangu kama walivyotambua wanadamu wenye mioyo kunjufu duniani. Msimu wa kifuku ndege walifika kutua kwenye matawi ya mti wangu. Nyuki nao walifyonza maua yangu. Wakati jua lilipokuwa kali, ndege, wanyama na wadudu niliwasaidia kwa pumziko la ukali wa jua na tafakari ya maana ya maisha yao. Lakini lo, thamani yangu hawakuiona hata siku moja, kwani kikao cha kuniondoa kiliadhimiwa kutokana na mwanadamu. Walisahau kiangazi nilipukutisha majani yangu na kubaki kapuku kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa manufaa yao na vizazi vyao vijavyo. Na lengo langu jingine lilikuwa kuwasaidia wanadamu wapate kuni za kupikia msimu huo wa kiangazi. Masikini na ila zao hawakutosheka kwa upendeleo wangu kwao. Niliangamizwa kabla sijavikomboa vizazi vyao vilivyokuwepo na vile vilivyokuwa vinatarajiwa kufika kwenye makazi yao kwa nyakati tofauti zilizo usoni kwao na kwangu. Hii ndiyo dunia bwana. Unaambiwa siku zote, tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Maumivu ya fadhila ni chuki dhidi yao, hekima kejeli, masimango kengeushwa na ulimwengu usasa. Nilimea vizuri machoni mwao, lakini niliondolewa na wao. Maumivu ni kupenda pale usipopendwa kwa dhati. Wakati mwingine vifo ni maamuzi ya chuki, hufika mioyoni mwetu kwa sababu ya wao wanadamu. Kifo hiki kifo ni zaidi ya zawadi kwa wanadamu, lakini kama ulifanya jambo la kumpendeza Mungu Mwenyezi. Wakati mwingine nafsi zetu zinapotoka na kusahau tulipotoka, lakini kwa vinywa vya waliowema tunatengamaa. Maumivu yaliyo moyoni ni kidonda cha moyo tu. Makala hii imeletwa kwako nami Makomboyasimba Ally Hashim Nyika kutoka Songea, Tanzania. Asante na Mungu akubariki.